Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo lipo hewani, ambalo ndo tafakari ya siku ya leo linasema epuka vitu hivi vinne katika maisha. Epuka vitu hivi vinne katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza la kuepuka kwenye maisha ni hili: hofu na woga. Hakikisha unaepuka. Hofu inazuia mtu kuchukua hatua na kutumia fursa ulizopewa. Hofu ina adhabu. Kila wakati unapokuwa na hofu, hofu inapelekea mateso kwenye nafsi yako. Hofu inapelekea kuondoa furaha yote, inatoweka. Hofu ikipewa nafasi inakufanya uishi maisha ya kitumwa. Inaondoa uhuru uliokuwa nao. Kwa hiyo unapoteza ule uwezo wa kuamua kilicho bora kwenye maisha yako. Hofu ukiipa nafasi inakufanya maisha yako yawe gizani. Unapoteza uelekeo katika maisha. Kile kitabu cha Isaya 41:10 Biblia inasema hivi: usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja na wewe. Kwa hiyo siku zote ukishaiona hofu ikatae, na namna pekee ya kuikataa ni kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na kwamba vita yoyote inayokuzunguka ni ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo hakikisha unaepuka kwenye maisha yako. Jambo la pili la kuepuka, kufanya jambo kwa kushindana. Usifanye mambo kwa kushindana, epuka. Kile kitabu cha Wafilipi 2 ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Siku zote epuka kushindana. Kushindana ni mzizi wa wivu na majivuno. Badala ya kukuza ubunifu, huchochea hasira na mwisho wake hupelekea mtu kuangamia. Huwezi kufika unapotakiwa kufika kama unashindana na mtu yoyote. Unafanya kwa sababu unashindana, hautafika mbali. Maisha sio mbio, na kila mmoja wetu ana njia yake ambayo Mungu amemwekea. Kwa hiyo kushindana kunaondoa amani ya moyo. Maisha ni muda, kila mtu ana wakati wake, hivyo huna sababu ya kushindana na yeyote. Hilo ni jambo la pili la kuepuka kwenye maisha yako. Tatu la kuepuka ni hili: nia ya kutaka kulipiza kisasi. Warumi 12:19 Biblia inasema hivi: wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipa kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Inawezekana umeumizwa sana, lakini usiingie katika mtego wa kutaka kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Wewe samehe, songa mbele. Kisasi siku zote huongeza maumivu badala ya uponyaji. Na unapolipa kisasi mara nyingi unajiumiza wewe mwenyewe. Kusamehe kunaleta nguvu ya ndani na amani ya kweli. Hilo ni jambo la tatu la kuepuka sana katika maisha yako. Jambo la nne la kuepuka, Kufanya uamuzi wakati hauna utulivu wa ndani. Utulivu wa moyo ndio dira ya hekima. Maamuzi bila utulivu hupelekea majuto, kwa sababu utafanya maamuzi kwa haraka, utafanya maamuzi kwa hisia. Subira na utulivu ni msingi wa uamuzi sahihi. Isaya 30:15 Biblia inatukumbusha, inasema hivi: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Kwa siku zote usisahau, epuka kufanya uamuzi wakati hauna utulivu ndani. Jambo la nne, imishe kwa namna hii: epuka vitu hivi vinne: hofu, mashindano, kisasi, uamuzi bila utulivu. Mabadiliko makubwa katika safari yako ya kiroho na ya kiuchumi yataonekana pale utakapoepuka vitu hivi vinne. Maisha yako yatakuwa ya amani, maisha yako yatakuwa na ujasiri, na utafanikiwa sana katika safari ya maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.